Mkulima na mfuatiliaji wa peji yangu ya Minja Kilimo, lakini unayefuatilia maarifa mbalimbali tunayoshare na wewe kupitia Seedco Tanzania. Leo tuko kwenye shamba la mkulima wetu na hili liko ndani ya kata ya Mogitu na kijiji cha Mogitu ndani ya wilaya ya Hanang. Na hii ni moja ya shamba letu la mfano ambalo katika shamba hili tunapanda mnyama pundamilia, pundamilia 555. Hii ni mbegu yetu. Ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda wa kati. Hii mbegu mkulima wa maeneo ya kanda ya kati, mikoa ya Dodoma, Singida, mikoa ya Tabora, Shinyanga, kanda ya Ziwa yote, Manyara, hili ni chaguo lako. Wenzangu wa Kigoma, mwisho wa reli, hili ni chaguo lako. Ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda wa siku 120 na ina uwezo wa kutoa mavuno kati ya gunia 37 mpaka 42 kwenye ekari moja. 37 mpaka 42 kwenye ekari moja. Sasa maamuzi ni yako, uchague Seedco au uchague mbegu zingine. Na ni mbegu ambayo inastahimili ukame, ni mbegu ambayo inaweza kukaa na ukijani mpaka mahindi yanakomaa bado ina ukijani uliokolea. Kwa maana hiyo ni faida pia kwa upande wa malisho ya mifugo. Kwa hiyo mkulima hapa unapiga wawili kwa jiwe moja. Wakati huo unapata chakula, lakini wakati huo unapata chakula cha mifugo ambacho kina ubora. Hizo ni sifa za mbegu. Lakini ni kipi ambacho unapaswa kukizingatia katika mbegu hii ili iweze kukupa gunia 37 mpaka 42 kwenye ekari moja? Kwanza ni upandaji. Zingatia upandaji, nafasi za upandaji. Kama unavyoweza kuona kwenye shamba hili, shamba limeandaliwa vizuri. Kipimo tunachotumia, tunatumia mfuniko wa maji, chupa ya maji au chupa ya plastiki kama hii ya Sayona. Huu tunakadiria kuwa ni sawasawa na gramu 5, na mmea katika umri huu unahitaji kiasi kidogo cha mbolea. Sasa unachokifanya, pima mbolea yako namna hii, kimfuniko kimoja unaweka kwenye shimo, weka kwa kusambaza, sambaza kwenye shimo kama hivyo, alafu unafukia mbolea yako ili mbegu isigusane na mbolea. Baada ya hapo unapanda, na mbegu zetu zina uwezo wa kuota kwa zaidi ya 98%. Panda mbegu moja moja. Baada ya hapo unapanda mbegu yako, unaifukia. Subiri ndani ya siku 5 mpaka 7, hii mbegu itakuwa hewani na maisha yanakwenda vizuri. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unapanda. Unachukua mbolea, unaifukia, unafukia kiasi, miche yako moja, unapanda. Soda kimoja kwenye shimo, unafukia mche yako moja, unapanda. Kwa hiyo ili kurahisisha hili zoezi, unaweza mkawa wawili, mmoja anapita anapanda mbolea, mwingine unapita nyuma unapanda mbegu. Hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kufanya. Kwa mkulima utakuwa umefata kanuni bora za kilimo ambazo ni kuzingatia nafasi za upandaji, lakini kupanda kwa mbolea, na unapanda moja kwa moja. Wakati unapanda mbegu unapanda na mbolea kwa wakati huo huo, na jinsi ya kufanya ni kama tulivyoonyeshana. Seedco tunasema mavuno bora huanza na mbegu bora kutoka Seedco. Seedco, nyumba ya mavuno mengi. Chagua Seedco upate mavuno mengi. Tukutane mwakani kwenye mavuno.